Viongozi. Sawa, sawa. Thank you so much. Na kuna pia mzee wa area akuje pia aseme moja, alafu sisi tufunge chapter. Moses Keblo.
Edwin Bukwe.
Basi, hamjambo wote,
Jambo.
tusalimiane.
Haleluya.
Nafikiri yangu ni mafupi kabisa. Mimi kwa majina naitwa Missionary Felix Ngavi, na missionary ni mtu wa Mungu. Najua nimekuwa councillor miaka 10, tulikuwa na Ndaiya, mimi nilipigana na ile kuchagua yeye kama chairman, na ni rafiki yangu. Mimi ningependa tu kusema kitu moja peke yake. Najua mimi ni mtu wa siasa na hata mimi niko na chama. Na mimi bado niko katikati mbili, labda nataka kurudi kusimama, lakini unajua hii watu kama umeshakuwa councillor ama umeshakuwa mtu wa siasa, ni kama mtu amevuta bangi, anataka kuachaka hiyo kitu hata awe namna gani, kwa sababu ushakuwa councillor utakuwa tuna hiyo advice. Mimi kwangu kila siku watu 40, na nimekuwa councillor miaka 10, nimeshinda, na hata mimi nikakuja kushindwa, kwa sababu utafanya nini? Sasa ile kitu ambayo mimi nilikuwa nataka kumwambia Sifuna, Orengo, Babu, hii watu Mungu yuko ndani ya watu, kwa sababu ile kitu wanafanya hawataki kupoteza ile Raila. Unajua sisi ni watu wa Raila, na hii Kajiado ni watu wa Raila, na hii watu ndio tuliweka nembo, na ndio sasa wameweka council karibu nusu ya ODM sababu ya baba Orengo. Hiyo kitu ambayo uliwekea watu jinsi umesema, kwa sababu I always follow you guys. Na huyu mtu anaitwa Sifuna anaenda mbali na Babu, I don't know, but these guys wanaenda mbali na watu waoni. Ile kitu wanasema ni kitu ambayo inasababisha hii Kenya mzima mpaka kila mtu anataka kuona vijana. Na huyu mzee amesema lazima niwashike mpaka mtu. Osotsi ni mtu naye ameangushwa mahali ingine sijui wapi, Baluyani ama wapi.
Hapa si Orkejuado.
So Lulete. Alafu sasa ile mpira imesema Raila amepewa. Hata hiyo kitu hatujaelewa, tunakuja wote kupigia Kibaki kura, lakini ile ndio haikufanywa, ilifanywa kitu sikuelewa, sababu Saitoti ndio tulipeleka, na sisi tulikuwa rafiki Saitoti ndio tunapatia president. Sasa ile mpira ilimechezwa ikisemekana Kibaki. Mimi nataka mfanye hiyo kitu. Na hii mambo ishe, alafu mambo tufaulu. Basi asante, Mungu awabariki.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Halo. Mungu ni mwema kila wakati. Langu ni kukaribisha nyinyi, msikie mko nyumbani, msikie mko huru hapa Kisaju, hapa Kajiado. Na mzee Orengo namfahamu sana, tulikuwa naye kanisani na Moroso na tukafanya kazi mzuri sana pale. Asante sana mheshimiwa, akiwa waziri wa land tulikuwa ofisi yake. Sifuna pia tulikuwa naye pale. Mimi nasema hivi, asante sana Mheshimiwa Ndaiya ambaye ni kiongozi. Usimwangalie tu mzee hivyo hivyo. Amesema ametulia kwa sababu ya siasa ya Kenya, anaogopa, anajua siasa. Pigia makofi. Mimi namalizia nikisema hivi, Mheshimiwa Orengo, I've been monitoring ukiongea kwa siasa kila wakati. Weka ODM msingi vile uliweka. Sifuna, umeongea ukweli. Ukitolewa jina yako pahali inatolewa, haijatolewa kwa ODM, kwa sababu Kajiado mzima vile mliambiwa ni ya ODM, na sisi tunaangalia mambo vile inaendelea. Muweke msingi ya mwisho ya mwisho.
Wanaume wakienda vita lazima uwe na silaha, na hiyo silaha usitupe vile unaona tu pale unatupa msituni. Adui ni wengi. Usichokoze nyuki na uko tayari kupigana na hiyo nyuki. Sometimes kuongea sana sana itakufanya hata ujulikane akili yako iko wapi. Namalizia nikisema tuko na nyinyi, tunafuata fuata vile mnayafanya, mshikilie demokrasia. Asante sana Mr. Orengo.
Thank you.
Weka msingi kwa sababu sisi kama wazee tunajua, sisi ndio tulikuwa watu wa Saitoti vile mzee amesema.
Amen.
Treasury room number 9 ilikuwa yetu wakati Saitoti alikuwa. Hivi sasa hata hatuendi Nairobi. Maofisi mingi imefungika. God bless you.
Amen.
Kuna mheshimiwa anasema Bwana Ndolo, sijui nasema ni shemeji. Oh, utamuita. Ni shemeji wetu hiyo, kwa hivyo karibu sana.
God is good and all the time.
All the time. God is good and that is nature.
Kumbe Ndolo umeoa hii area ama uko na wabibi wangapi?
Mingi.
Kwanza Reverend, ile mambo umetuambia leo hapa, moto town imeiva imejaa, wanangoja kuona hii timu.
Yes. Ndio.